Wa wafungwa 365 wa mkoa wa Morogoro waliopata msamaha wa Rais Dr. John Magufuli katika sherehe za miaka 58 ya uhuru wa Tanzania bara. Wakizungumza mara baada ya kuachiliwa, raia hawa huru wamesema sasa wanakwenda kuungana na Watanzania wengine kulijenga taifa kwa kutumia ujuzi walioupata wakiwa gerezani.
Na waasa wenzangu ambao wako nje, vijana wajaribu kufanya matendo mema, wajishughulishe na shughuli za ujenzi, kufanya kazi kama kilimo na kuacha maadili mabovu au kufanya vitendo viovu, kwa maana havifai na vinahatarisha maisha ya binadamu.
Tupunguze hasira, manake hata kama sio mwizi, lakini hasira inaweza kukuleta gerezani, au kuendesha chombo cha moto bila leseni unaweza ukajikuta huko gerezani. Kingine, namshukuru Rais John Pombe Magufuli kwa kunigia msamaha, kwa sababu namba yangu ilikuwa inaisha 2/20 mwezi wa 4 tarehe 18, lakini nashangaa leo nimesoma kwamba nimepata msamaha.
Akizungumza na wafungwa hawa waliopata msamaha wa rais, mkuu wa wilaya ya Morogoro Regina Chonjo amesema serikali na matarajio makubwa kuona nguvu kazi hiyo inakwenda kushirikiana na jamii katika shughuli mbalimbali za maendeleo, huku mkuu wa magereza mkoa wa Morogoro Sylvester Mrema akieleza hali ya magereza mkoani humo.
Mkienda uraiani mkaishi kwa kufuata taratibu za mahusiano mema katika jamii, mkirudia kuwa wezi, kufanya makosa ya uvunjaji wa sheria, wananchi tumeona wengine wakichukuliwa hatua, lakini mkiendelea kufuata sheria mtaendelea kuuenzi huu msamaha wa Mheshimiwa Rais, na nyinyi ni nguvu kazi ambayo mnatakiwa mtumike kuweza kulijenga taifa hili.
Inafungwa na mahabusu jumla 2370, lakini uwezo wa magereza ya mkoa wa Morogoro kuhifadhi wahalifu ni 3213. Kwa hiyo unaweza kuona idadi ya wahalifu ni wachache kuliko ni nafasi zote. Isipokuwa vituo vyenye msongamano mkubwa ni vitatu, ambao ni gereza ya mahabusu Morogoro, gereza Mahenge na gereza Kilosa.
Ni.